Mke wangu jitahidi bwana, tutembee eh?
Bwana, mimi nimechoka.
Sasa tutafanyaje mke wangu, na sisi hatuna hata hela kupata hata bodaboda. Tujitahidi tufike nyumbani. Basi leto mzigo nikubebee basi.
Nisaidie.
Bwana vipi bwana?
Shwari kaka, ni aje?
Salama kwema?
Kama kaa.
Bwana samahani kidogo naomba kuuliza. Samahani bwana, nilikuwa naulizia kwa mzee Mtogole.
Kwa Mtogole?
Eh.
Ah, kwa Mtogole.
Ndio.
Ah, I say. Kwa Mtogole bwana ni huku mbele huku. Lakini kuna vijia njia unaingia ingia unakunja hivi, lakini sasa sisi wenyewe tuko tunaelekea huko huko. Ah, wewe tupakie, tukifika pale tutakuonesha kwa Mtogole.
Ananyema elekea huko huko.
Eh, sisi tunaelekea huko huko, bahati nzuri.
Basi sawa, haina shaka.
Twende na wala hata sio mbali.
Mke wangu.
Sio mbali?
Ndio.
Ah, shemeji.
Ah, mke wangu hebu shika kwanza hii. Eh, Mungu.
Oh.
Sasa bwana kwa Mtogole sio mbali.
Upotea. Eh.
Ah, hapo karibu kama kubwa bwana.
Potea potea wewe.
Pita hapo. Hapo. Eh, hapo hapo brother, hapo hapo. Eh, si hapo bwana. Bahati nzuri. Ah, si tushafika. Eh.
Yaani bora hata tumefika.
Hivi brother ulikuwa unaulizia wapi vile?
Mzee Mtogole.
Kwa mzee Mtogole?
Eh.
Kwa Mtogole hivi Mtogole ni wapi?
Mume wangu kwa Mtogole ni kule tulikotoka jamani.
Na hizo brother mimi nilikuwa sijakuelewa. Nikajua labda unaulizia si kwa nani, kwa Mtogole ni kule tulipotoka ulipotukuta kule. Yaani ile barabara moja kwa moja ile mpaka unafika.
Kwa blaza nisikize basi, nigeni nauli yangu basi 2000. Mambo gani sasa?
Kaka, sisi hatuna hata 100 ndugu yangu. Ndoke mke wangu.
Asante kaka.